Kwa majina mimi naitwa Mwanatumu Kadau, mimi ni mkazi wa Vanga na kule Vanga mimi ni mwenyekiti wa bandari ya Vanga, na katika hii Coast Region mimi ndo mwanamke peke yake ambaye naongoza bandari kubwa kule Vanga, lakini kwa bandari ile haina mavuno ama haina malipo kwa sababu ya hizi challenges. Mheshimiwa, sikutaka kuzisema kutoka kwa kichwa, nimesema niziandike ndio nisisahau hata moja. Challenge ya kwanza ambayo inawakumba wavuvi kule Vanga ama wavuvi wote kwa jumla kwa jimbo letu la Kwale, kwanza ni ukosefu wa elimu. Elimu ile kutumia zile mbinu mpya za kisasa ili kuweza kutimiza majukumu yao ya uvuvi ambao wanaulenga. Kitu cha pili ningesema kuna ukosefu wa vifaa vya uvuvi. Saa hii mvuvi anatumia dau tu la kawaida ambao saa hii tunaona kuna upepo. Anapokwenda huko mpaka yani unafikiria atarudi salama huyo ama atakuwa baada ya 3 hours ukiona amechelewa wewe uko na wasiwasi kwa sababu chombo ambacho ametumia hakimwezeshi yeye kuenda na kurudi. Kitu cha pili ambacho pia kinaonekana ni changamoto, vifaa vya kuboresha uvuvi. Eh? Saa hii tunasikia sheria yetu ya Fisheries Act ya 2016 inasema ya kwamba kuna nyavu ambayo iko, I don't know, nimesahau ile measurement. Kuna dagaa ambaye ni mdogo havuliwi na nyavu nyingine mpaka ile sijui ni 1 inch ama half inch ndio ambayo dagaa anapatikana, lakini sheria yetu ya fisheries inasema kwamba hiyo nyavu hairuhusiki kwenda kule kwenda kuvua samaki. Yule dagaa avuliwe na nini, wakati dagaa hiyo ndiyo nyavu yake ambayo inatumia? Tumejaribu kuzungumza lakini bado haijawezekana. Kwa hivyo hiyo ni shida. Nyingine tunasema kuna bei ghali ya vifaa. Vifaa vile vya uvuvi ambavyo vinaweza kumfanyisha mvuvi ili aweze kujikwamua pale alipo. Mvuvi kama yule hawezi kuraise ile amount ambayo anaweza kwenda kununua nyavu. Manake ile nyavu kuikamilisha labda ni 600,000, 700,000. Mheshimiwa Mvurya pale katika bajeti yake ya kipanga anatuwekea pesa, analeta nyavu, lakini bila ushirikiano Mvurya na mwenzake washirikiane ndo wakamilishe vile vifaa, haviwezi kutimia. Shukrani Bwana Mvurya kwa kazi unayofanya, ingawa kidogo, lakini tunaridhika. Tunataka na wengine waige mfano wako. Challenge nyingine tunasema sisi kule ni wavuvi, kuna kitu kinaitwa ujirani mwema. Watanzania wako pale wanakuja, wakikuja pale ni shida, sisi tukienda kule ni shida. Hii shida hii, ile bandari ina mpaka wapi jamani? Mpaka wa bahari, wewe usivue kwangu, vua hapa, wewe usivue hapa, vua hapa. Hii shida hii pia tunaiona, wavuvi wanapata shida. Nikikwambia jana nasikia kuwa kuna wavuvi wameshikwa, wametoka Tanzania. Sasa hii kuna upepo, wewe unataka kurudi Tanzania, upepo unakuleta Kenya. Vipi utaweza kushindana na upepo? Ukija huku umeonekana, shida ipo. Haya. Alafu bado ndio hizo border issues. Sasa hii tunasema hii soko, tulisema kuna soko ya East African, soko ya East Africa, tutaweka soko Horohoro, tutaweka, tumeingojea miaka yote imepita. Mpaka sasa hii hakuna soko. Sasa hii kunawezekana Tanzania wako na samaki mpaka wanaleta Kenya. Na sisi Kenya tuko na samaki tunapeleka Tanzania. Lakini ukitaka kucross hapo katikati mpaka yani mtu mkubwa lakini uchuchumae, uombe msamaha, useme, urai, ndio akwambia utaenda huko dakika ngapi urudi? Dakika 3. Kwa nini ujirani mwema usilete karibu? Viongozi mkae vizuri ili wavuvi na jamii waweze kuingiliana tu kwa sababu ya uvuvi, mazuri yaweze kupatikana. Pia kuna shida nyingine ambayo tunaiona kama wavuvi. Mvuvi sahihi akienda bahari, last week tu kulikuwa na hiyo shida, mvuvi amepotea kutokea jana hajapatikana pale kwenye ile bandari. Ni bandari kubwa kama nilivyokuambia, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, unaweza kuamini Vanga hakuna rescue boat ambayo inawezekana mvuvi akipata shida, si mimi kama kiongozi nikiulizwa kuna mvuvi amepotea, nitaenda nikamfuate na nini? Mimi siwezi kuogelea mpaka kule kwenye mvuvi yuko, ni boti iweko iende isaidie itafute yule mtu iweze kuileta. Kitu chengine ambacho ni challenge tumekiona, hii mambo na teamwork, leadership, governance. Tumejaribu kuvuta viongozi mizani. Mheshimiwa Mvurya hata ana shida, hata nikipiga simu saa ngapi, hata kama sijampata mwingine nitampata, nikipata Madam Achani problem yangu inakuwa solved. Lakini viongozi lazima kukuwe na teamwork. Kama nyavu mimi sina, nikiambia governor wangu, mimi niko na 50,000, mwingine 30,000, mwingine 40, mwingine 50, inatimia ama haitimii?
Lazima kukuwe na teamwork ndio watu waweze kufanikiwa. Na mvuvi halengi kiongozi mmoja, mvuvi analenga ile kuanzia governor mpaka chini, ndio mvuvi aweze kufaidika. Na isitoshe, kila mtu akiwa kiongozi lazima anajivunia na ule utajiri ambao uko kwake. Ama nasema urongo? Eh? Ule utajiri ambao uko kwako ndio ambao unajivunia nao. Kama utajiri wako huwezi kujivunia, unataka aje? Kitu chengine ambacho ningeomba kusema ni umuhimu wa poti ya Shimoni, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Kuna nungunungu lakini sitaki niziseme. Mimi nataka niseme tu umuhimu wake ile poti ikiwa pale Shimoni. Kitu cha kwanza, usafirishaji wa samaki utakuwa mwepesi. Kwa sababu kama umetoka Tanzania na iko poti, lazima kutakuwa zile hati ambazo zinaruhusu zile boat ama zile nini kuingia pale na kufanya ile kazi kuwa rahisi. Kitu cha pili, vijana watapata ajira, wavuvi wenyewe pia watapata ajira, na wakazi wa pale pia kutakuwa na ajira, na ule mji ambao pia utakuwa na ile port, kuna ile improvement ambayo itakuwa imepanda kidogo na mazuri yataonekana. Tunaelewana? Sasa hii kuna vijana wetu, nishukuru Gavana Mvurya, maana yeye ndo anamfanyia. Kuna vijana wamepelekwa kwa mafunzo, wameenda kusoma, wako na certificate. Saa hii poti ikifanya kwe, mimi kama mwenyekiti wa BMU niko na vijana 6 wako pale, wako na certificate, kila kitu, wamefanya theory, wameenda practical. Ni nini nangojea poti ya Shimoni ikifunguliwa, wao wataacha nje, watakuwa the first priority. Kitu kingine nimesema, poti ya Shimoni ikijengwa, pia serikali yetu ya kitaifa itaongeza pato. Pato la kitaifa litaongezeka. Alafu pia kitu kingine ambayo poti ya Shimoni ikijengwa pale, tunaona kwamba soko itakuwa imeletwa karibu na mvuvi. Manake sasa hii nikwambie, naibu wa rais, yule mvuvi ambaye anapata shida, anaenda kupigana na mawimbi, upepo nini, ukimuona we mwenyewe akikwambia mimi niko na miaka 30, hauwezi kuamini. Utafikiri kama yuko na miaka 60, lakini yule bwenyenye anayenunua tu wale samaki na kupeleka, hey, hata huwezi kuamini. Hauwezi kuamini. Kwa sababu mimi mwenyewe ni kiongozi pale, lakini by the time nikifika pale kwa bandari, hata kwa sababu ni mama, ile roho yangu nasikia kama kuna kitu kinanidunga kwa moyo. Mvuvi anaenda baharini, vile anaenda na kile kijidau maskini, hakina mashine, hakina nini, hana nyenzo mpya za kufika kule ambako kuna samaki wakubwa. Akija ni kilo 2, wale yeye atauza 150. Anauzia mtu. Yule mtu akifika kule anaenda kuuza 350. Yule ambaye amekaa tu anangojea, amesafirishiwa kutoka Vanga mpaka Mombasa, anauza samaki kilo moja 400. Eh? So unaona hapo kuna shida. Sasa yule mvuvi maskini, yani yule mtafutaji hana chochote. Wale ambao wananunua wako na magari, wako na ma cold storage, wanahifadhi samaki. Yule mvuvi akisema leo mimi sitaki, bei yangu niuze 200, hana mahali pa kumuhifadhi. Yule samaki ataharibika. Hii namna hii itaisha aje? Itaisha aje hii? Yaani kwa kweli wavuvi wanapata shida, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimeona matumaini na nimeona nuru gizani. Watu wanasema serikali yetu ya Kenya Kwanza, akiwepo gavana wangu Mvurya na Madam Fatuma Achani, najua pale mambo yataenda vizuri kwa uwezo wa Mungu. Na nikupe salamu hizi kutoka kwa wavuvi wa Vanga. Wamesema haya mambo kwa sababu nimezungumza nao, mimi ni kiongozi, lakini ukitaka mazuri lazima uonane na wavuvi wenyewe ndio waweze kukupatia zile shida zao, ndio uweze kuja kuzisema. Asante.
Asante sana Mama Kadau, asante sana. I think you are very emotional about what you are presenting. Kumaanisha ya kwamba unaamini kabisa. Na mimi nataka nikuhakikishia kwamba haya mazungumzo sio ya bure.
Asante.
Tumechukua muda wetu kwa sababu nilisema pale mbeleni haya mazungumzo ni ya muhimu sana.
Asante sana.
Niko tu na mambo mawili ningependa kukuuliza.
Sawa.
Hawa wavuvi ili tuweze kuwashughulikia kama ni equipment zile port ambazo wanazitumia boti, kama tunaweza kuwanunulia boats ambazo Ni za kisasa, iko na engine, wanaweza kwenda mahali mbali.
Yes.
Hawa wavuvi wanaweza kujipanga kwa cooperative ama katika vikundi, ndio iwe rahisi, kwa sababu mtu mmoja mmoja pengine hawezi akanunua ile boat laki, ulisema 600,000, 700,000, lakini wakiwa katika kikundi, kama ni kikundi ya watu 20, 30, tuwanunulie boat moja, mbili, tatu. Ya, inawezekana kuwapanga ama kuwa organize hawa wavuvi katika vikundi. Hiyo ni jambo la kwanza.
Asante. Labda
Na jambo la pili, ili pia kuwasaidia katika ile kupanga mambo yao ya soko, badala ya kungojea wale wenye wametoka mbali, pia pale wakiwa katika cooperative ama wakuwe katika vikundi, itawezekana pia tupange mambo ya cold storage, na wao wenyewe katika cooperative yao wawe na cold storage. Sio lazima wauze ile samaki wamevua leo siku hiyo hiyo. Kama kuna wale wanunuzi wamekuwa wajeuri, basi unaweka kwa cold storage, unapiga bei na wao. Unaweza hata kupiga bei wiki moja ama wiki 2 ama mwezi moja mpaka wakubali ile bei, wewe pia unatafuta, lakini uko na mahali ya kuhifadhi ile samaki isije
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.